YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Okay, welcome, welcome TNC Kenya. Na karibuni sana guys. For those people ambao mnaona TNC Kenya for the first time, TNC Kenya ni mtu na ambaye ni mtu amejulikana sana. Huyu ni ex-Gulf sasa hivi na ni mtu na ambaye wanga tunachambua sana sana na yeye hizi stories zenye zinaendelea. Yaani sisi ni timu wa Mbeya, unaona? Sisi ni timu wa Mbeya na kama kawaida guys, nimeweza kumuita hapa leo ili aweze kukuja kwa sababu yeye ni Mkikuyu na pia vile vile hii story tunaongelelea ni ya Shosho wa Chira ama ni story ya Brian Chira. Brian Chira guys ni Mkikuyu na alifariki, na baada ya kufariki, ladies and gentlemen, kuna mwanaume kwa jina Baba Talisha ambaye alijitolea kusimama ili aweze kumchangia pesa. Lakini sasa guys, kulingana na vile mambo iko, mambo imechemka. Baadaye sasa Shosho amekuja na amesema ya kwamba Baba Talisha ni mwizi, amekuwa akimuibia pesa zake, amekuwa akimfanyia, akimdhulumu nini nini, vitu kama zile, unaona. Na kwanza mimi sana sana the reason why nimemleta hapa ili niweze kumuuliza maswali mawili matatu, na pia sana sana kuna mwanamke ambaye ako involved, mwanamke kwa jina Brenda Wanjiku. Brenda Wanjiku inasemekana ya kwamba ni bibi ya Baba Talisha na mtoto wa Baba Talisha ama huyo Talisha anamuitanga mom according to Shosho. Unaona? Na ukiangalia Shosho malalamishi yake mostly inaelekea kwa huyu mwanamke kwa jina Brenda, unaona? Sasa nayo story yenye Baba Talisha na anajitetea nayo ni vitu mbili tofauti, haipelekani na story ya Shosho kwa sababu Baba Talisha yeye anajitetea na mambo ya paybill. Unaona paybill, pesa vile ziliingia kwa paybill na venye ziliingia kwa bank na venye zinafanya kazi. Hiyo part na vile, yani hiyo part ya paybill peke yake ndio Baba Talisha ako nayo na anakufa nayo na ako na evidence kuhusu hiyo. Unaona? Lakini ukiangalia Shosho naye, ukiangalia kuna so many loopholes ambazo sasa Baba Talisha aelezei. Baba Talisha aliambiwa kuja na M-Pesa statement, hakuja nayo. A lot of things zimeweza kuhappen, lakini kwa sababu mambo imeshamwagika ama mtama imeshamwagika, niko very sure ya kwamba Shosho sasa hivi akiwa na wale watu ambao sasa hivi wameshikana na wao, labda wataenda kwa Safaricom na watatoa M-Pesa statement. Wachana na paybill statement, M-Pesa statement ndio labda itaweza labda kuleta maneno mengi, watu wenye walitumiwa pesa, vitu kama hizo, ndio sasa wapige hesabu, unaona, ndio ili tuweze kupata ushahidi, unaona. So welcome TNC Kenya. Karibu sana na uweze kuniambia what do you think about this show.
Yeah, hello good people. Achani niwaambie kitu ya kwanza, Shosho, me for me nasema alifanya vizuri kuongea cause aliongea kitu yenye iko ndani yake. What kitu yenye iko ndani yake. But achani niwaambie kitu ya kwanza, mi hublame Baba Talisha cause unaona the time kuna kuwa na matanga, kuna kuanga na committee, na committee huwa inahusika watu wa nyumbani cause hamwezi create committee mkiwa TikTokers tu peke yao, lazima kukuwe na watu wa familia, na hii committee huwa inasaidia na budgeting. Hata wakikuja pale nyumbani kuna kuanga na committee, na sana sana sisi kwetu wa Kikuyu the committee huwa inafanyika kutoka saa 1, saa 2 mpaka saa 3, saa 4 wana break. Na hii committee huwa okay, si, kuna Baba Talisha, lazima kukuwe na secretary. Unaona, yani huwa kuna watu wamepangwa kulingana na vyenye pesa itakuwa inaingia. Tuseme sasa pesa ilikuwa inaingia kwa Baba Talisha, kuna mtu mwingine pia anajua hii pesa tutaitumia aje, pesa yenye imetoka, pesa yenye imetumika kwa hiyo siku, the whole day, vitu zenye watu wamenunua. Unaona, mtu mwingine kando sasa na Baba Talisha. Unaona, saa hizi sasa hapa shida yenye iko ni ati Baba Talisha alisimama peke yake. Hizo pesa hata ukisikia anasema tukienda kesho, but hakuna mtu mwenye anasimamisha aseme committee, tulikuwa kwa committee tukasema hivi tukasema hivi. Unaona, na kitu ya kwanza, kitu yenye nime notice Ni ati pesa ya umma, hiyo ni pesa yenye mtu hafai kwenda peke yake. Make sure kuna watu wawili watatu, na especially hapa kulikuwa kunafaa kukue pia na watu wa familia wakue hapo waone vyenye pesa inatumika. Committee, na ndio kuna kuanga na committee inakuanga very very important, unaona? Na ndio hapo unaona hata Shosho amekuja kuclaim baadaye kusema kuwa kuna pesa hata bado haikulipwa. Ye mwenyewe saa ako pale, ye anadaiwa. Lakini kungekuwa na committee, at least hata kama kungekuwa na pesa, hangekuja direct to Baba Talisha. Angesema ile kuna ile committee, kuna inasemanga kuvuja committee. That means after sasa mmekuwa na ile committee, mnarudi pale mnaongea hizi vitu tulilipa, tulifanya hii, tukafanya hii. Sasa mnaangalia kila kitu, alafu mnavuja committee. Kama kuna mtu mwenye deni yake, kuna pesa zenye ziko nje, ama kuna mtu mwenye hakuwa satisfied, hiyo siku ya kuvunja hiyo committee ndio anakujanga anaongea. Unaona? Sasa Baba Talisha aliamua yeye kusimama yeye peke yake na huo bibi yake. Sasa hapo ndio alikosea, cause hata kama hawa unasikia hawa kina Peter Kioi wakitaja walikuwa kwa nini, hakuna mahali unasikia ati walihusika, wao waliambiwa tu tafuta. So mi hapo ndio naona shida iliingililia, but you know me, I respect kuwa alisaidia, na pia I do respect watu wengine pia wanakuanga ungrateful. Ama unasema aje, Jackson? Because I feel like Shosho pia somehow she is ungrateful.
No,
Because hiyo pesa ukisikia ati anasema anakuja kuongea kwa mtandao anasema ati yeye alikuwa tajiri. Sijui kama umepatana na hiyo audio. Kwa Kiki, ile nini yenye ilikuwa life ilikuwa ya Kiki. Anasema yeye akiwa kwa bwanake ile time alikuwa ameoreka, alikuwa na pesa. But mind you now hakuwa na pesa. Kwa hivyo anafaa ashukuru kidogo, na pia yeye mwenyewe Shosho. Pia mimi kama ningekuwa pale, kama mimi ni Shosho, hata kama hiyo pesa imechangwa, lazima ningekaa chini na Baba Talisha nimwambie umefanya kazi mzuri sana. Unaona, ni appreciate. Unaona, ni appreciate hata kama amesema zile pesa zilikuwa za nini, because mimi sikuwa na hiyo 8 million or 2 million or 1 million. Hata kama tuseme King Loso ange contribute hiyo pesa na ikuwe ni hiyo, watu wakuja wa contribute 2 million, ingebaki tu hapo na hiyo ishie tu hapo. Kwa hivyo mi Shosho pia mimi sikufurahia kitu yenye alifanya. Yaani si stand na Baba Talisha, na pia I don't stand with Shosho vyenye alifanya. Hiyo si kitu poa hata kidogo. Yeah.
yeah, so thank you so much TNC Kenya, na kama vile ambavyo umesema, mi naona kwa kweli hawa watu wote ni majambazi, hawa watu wote tu ni majambazi, na kila mtu anajaribu kuvutia kamba pande yake. Unaona, these people they are after money. Baba Talisha alicheza pati yake, hata ingawaje hakucheza vizuri, unaona, hakucheza vizuri, na ndo kwa maana kimemramba. Na pia Shosho na yeye pia na yeye pia pia yeye pia na yeye pia amekuja pia akaonyeshana makucha ya kwamba alikuwa ni mbwa mwitu mwenye amejificha wapi? Kwa ngozi ya kondoo. Unaona, why am I saying this? Kwanza nianze kwanza na Baba Talisha. Baba Talisha alichagua kamiti ambayo iki suggest kitu inapingwa, na si Baba Talisha alikuwa anapinga, ya si Baba Talisha alikuwa anapinga. Baba Talisha alikuwa anapiga simu mahali kwa nyumba, anapigia mwanamke kwa jina Brenda. Huyo Brenda ndiye alikuwa ana decide kwa simu. Unanielewa? Hali watu wanashindwa, kwani kunaenda aje? Si mimi nadhani tuko na wewe hapa baba. Kwani tena unapigia nani tena simu? Sasa huyu mtu mwenye na ambaye alikuwa anapigiwa simu ni anonymous. Unaona? Baba Talisha hamuongelelei, hataki kumtoa. Na Shosho niko na very sure ya kwamba Shosho ataletwa pia kwa mtandao na ataambiana aende aonyeshane mama ni nani. Unaona? Wacha huyu mwanamke akuje kwa kamera aulizwe wewe ni Brenda eh. Najua wewe ni Brenda. Huyu Shosho unamjua? Na kwa nini mlikuwa mnafanyana hivi? Na wewe juu unakuanga kwa nyumba ya Baba Talisha, unakuanga kwa nyumba ya Baba Talisha kama nani? Kwa sababu Baba Talisha ni jambazi tu, ni jambazi tu kama majambazi wengine. Kwa sababu ya nini? Baba Talisha anasema vizuri, wakati alikuwa anaenda kwa Shosho, alikuwa halali, alikuwa anamkanga usiku wa manane, Anapeleka sijui mtoto wake sijui shule, anaenda na mdogo sijui wapi before aende kwa shosho. Na anajua tu vizuri kabisa kabisa anadanganya watu. Kwa nyumba alikuwa na mwanamke kwa jina Brenda, yeye ndiye alikuwa anabaki akishughulikia mtoto. Unaona? So kama mtu anaweza waficha kitu kama hiyo, how are you sure ya kwamba anawaambia ukweli? Unanielewa? How are you sure ya kwamba anawaambia ukweli? Unaona? Hapo ndio mahali shida inakujia. Na hata ukiangalia pia Shosho kuna pesa zingine ambazo anajaribu kufuatilia. Pesa ambazo Brian Chira walikuwa wamewekelea kama bond, pesa ambazo walikuwa simu wakati ilisemekana ya kwamba alitukana Aziad na akasema ako na videos za Aziad, kitu na ambacho kilifanya polisi wakachukuanga ile iPhone wakaenda wakakaa nayo. Hiyo simu bado iko kwa police station hadi wa leo. Sasa Obidan juu yeye ndiye alikuwa wakati huo anashughulikia hiyo kesi ya Chira, yeye ndiye alikuwa naye hapa kwa hapa wakati wa koti wa nini. So alimuita ili amsaidie vile anaweza rudisha zile pesa, unaona, ama hiyo simu, unanielewa? Lakini sasa timu Baba Talisha wanasema ya kwamba huyu Shosho ni mjinga sana, anapenda tu pesa, yaani pesa tu ndiyo anaona, simu tu ndiyo anaona. Hapana, hapana. Hata mimi kama nimefariki, ni lazima kama kuna pesa zangu zilikuwa mahali, ni lazima sasa hizo vitu zianze juu nimekufa. Hakuna vile nitafufuka ama utalala tu njaa mkae bila pesa, kwa sababu mkiendea zile pesa ziko mahali zenye niliekelea, ati mtaonekana nyinyi mnapenda pesa. Hapana, hakuna mtu apendi pesa. Unasema nini mama?
Nasemaje, vyenye umesema Baba Talisha, kwanza Baba Talisha alifanya vibaya sana kunyima Shosho access ya simu. Kuna watu wengi sana walikuwa pale wanataka kutoa rabilabi zao, Shosho yeye mwenyewe asikie, but Baba Talisha namba yenye alipea watu
Pole sana guys, pole sana guys. Kumekuwa na itilafu ya umeme. Yes, mami, endelea. Ulikuwa unasema nini? Ati hiyo simu yenye ambayo ati alipewa
walinyima Shosho watu wa access, watu wengine wasipate access kwa Shosho, ndio walienda wakachukua line different simu. Hata ukipiga upige walisema hii ndio namba ya Shosho, but watu wakipiga hawezi mpata hiyo namba. Inafaa watu waende kwa Safaricom iangaliwe zile pesa zote ziliingia, kama ndizo pesa zenye Baba Talisha alisema, cause kunaweza kuwa hata pesa mingi sana walikaa nazo. Hata inasemekana kuwa hata paybill ilikuwa na pesa mingi. I hope tu atoe hizo details zote, watu wenye wataenda na Shosho waende waangalie, cause hapo kuna ukora. Mbona aliingiza huo bibi yake hapo? Alikuwa anaingiza, anafaa aingize TikTokers, cause kitu ya kwanza huyu hata bibi yake hakuna mtu ye mwenyewe tu ndio anamjua. Sisi watu wengine wenye tuko kwa mtandao hatumjui. Kwa hivyo hata heli angekuwa ametafuta mtu mmoja wa TikTok ama wawili, wakifanya hizo mambo zote wanakaa chini tu pamoja. And I feel pia ilikuwa poa, hata kama ni kuchangisha pia, Shosho angekuwa tu pale ajue okay, hizi pesa zinaingia, hizi pesa haziingii, unaona? Of which najua ilikuwa hard time kwake, but sasa Baba Talisha alienda overboard, na ndio sasa inasemekana yeye ni mwizi. Aliibia Shosho pesa, of which pia aligiftiwa sana na watu wengi sana. Watu wengi sana walikuwa pale wakamtumia Rayon, wengine wakamwekea mafuta. Mbona hakutumia hiyo pesa? Kwa zile gift alipewa zilikuwa gift mingi sana. Na rights zake ukiangalia hiyo time, yeye ndio alikuwa na rank tu namba moja kwa hizo rights zote.
Baba Talisha, kwanza kitu ya kwanza ukiangalia vile anaongea, nimesikia akihojiwa na Oga Obinna, nimeona pia akiongea kwa hiyo live wakati alikuwa hapo akipeana accountability ya vile pesa zilitoka kwa bank zikienda kununua shamba nini nini. Niliangalia Baba Talisha akisema ati ya kwamba hata alikuwa anatumia mafuta yake, alikuwa anafanyia nini. Amesema ati, na mimi nikikumbuka nilikuwa naona anawekewa mafuta, unaona, anawekewa mafuta. So mimi tu chenye ninaweza nikasema ni kwamba Baba Talisha kusema ukweli, like hajafanya vizuri. Wanaume wafanyangi namna hii, wanaume wafanyangi hivi. Huwezi ukakuwa unaomboleza ama unafanya matanga ya mtu na huyu mtu hana simu. Haijai happen, haijai happen. Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Alafu unashinda ukizunguka na yeye, si poa, like sio poa. Hata angekuwa anamwachia simu anashinda nayo, alafu baadaye jioni anakuja anaichukua, wanachangisha, alafu tena anamwachia anaenda. Unaona?
Ya haja gani mkuwe na committee ambayo hata iki make suggestion yoyote hakuna kitu inafanyika, unaona? So it is so bad, it is so wrong.
Yeah.
Na kuna mahali pia alikuwa amesema ati sijui alikuwa wamekaa chini na watu wengi sana, wakina Tudi Kitui, wakina nani, watu wengi committee walikama wakasema ya kwamba michango ifanyiwe mahali pamoja, na hiyo mahali channel moja, na hiyo channel itakuwa ni kwake, unaona. Lakini sasa ukiangalia unaona, tunaona sasa hii kuna mashida mingi sana. Sasa hii kusema ukweli, hata unajua guys, hapa kila mtu akomboka, hapa kila mtu akomboka, na wakati mtu akokomboka, kila mtu anakama up na mambo zake.
Yeah.
Unasikia Truth Watchdog ako huko anafanya anakama up na evidence zake, Obidandela pia anakuja na mambo zake. Kila mtu ako hapa biashara zake, unaona, na kila mtu tu abangaishie mahali penye anafanyia kazi, unaona. So hii mambo ya kupigana vita nini nini, ati sijui alisikia Shosho ameongea na Obidandela, ulisikia akisema yeye mwenyewe Baba Talisha kwa audio akisema ya kwamba akipigiwa simu Shosho akamwambia sasa huyo Obidandela anafanya nini kwako? Huyu sasa ataharibu kila kitu. Ni nini hiyo yenye ataharibu? Unaona? So mami, mambo mingi sana ime happen, a lot has been said, lakini sisi kama wanaumbea tuko hapa hivi kuwakilisha wale watu ambao hawana sauti, unaona. So tunatumia hii channel yetu ili ku keep awareness ya kwamba Wakenya walichezwa, unaona, Wakenya walichezwa na itabidi wakubali. Yes.
Yeah. Yeah, Jackson aniongeze hivi. Okay, sisi wa Kikuyu kama kuna pesa yenye inakuanga na laana, usiwahi cheza na pesa ya matanga. Heri tu ukule pesa zozote za mtu, but usiwahi kula pesa za matanga. Hiyo ndio pesa yenye najua inakuanga na laana zaidi. Ujue watu wenye wako pale nyumbani wana mourn, wanalia, Watu wamejitolea juu chini wasaidie, watoe zile pesa. Zile pesa zikichangwa zilipatiwa Shosho. Shosho ameachwa, Chira tu ndio alikuwa anaangalia. Shosho alikuwa anaangalia Chira amsaidie. Zimeachwa, wakasema acha tutoe juu hata ya hao watoto wenye wako hapo na Shosho. But mtu anaenda kukula hizo pesa. Hizo ni pesa zenye zinaweza Baba Talisha anaweza filisika nazo. I'm sorry to say that. But nasema hivi kwa mtu mwingine mwenye atanisikia na asikie hii, usiwahi jaribu kukula pesa ya matanga. Kula pesa zingine zozote, but za matanga, pesa zimetolewa watoto mayatima, achana nazo. Just that.
Haya, nikuulize pia, kuna hii story inasemekana ya kwamba Baba Talisha ako na bibi kwa nyumba, na huyu bibi inasemekana ya kwamba ni mke wake na wanafanya na yeye kazi kwa kampuni moja. Huyo mwanamke ako na kampuni kwa jina Events and Decoration. Hawa watu wanga wanapanga maharusi nini, hizo madecoration za harusi, mahali popote kuna tu event, unaona.
Yeah.
Wakati Baba Talisha naye ako kwa videography. Huyu mwanamke inasemekana ni anonymous, hajulikani, but inasemekana ni Mkikuyu na ni mweupe na ni nyama ndogo. So wewe kama wewe sasa mwanamke Mkikuyu, hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Ni haja gani mtu kukuwa na mwanaume unaishi na yeye lakini utakangi kujulikana? Unaona, nyinyi Wakikuyu, nikuulize wewe sasa, ongea kwa niaba ya Wakikuyu, ina uzuri gani?
Okay, kwa niaba ya Wakikuyu, kwa niaba ya Wakikuyu, saa hizi nitaongea kwa niaba ya wote wawili. Sitaongea kwa niaba ya Wakikuyu, nitaongea kwa niaba ya watu wawili, watu wenye watanipenda, watu wenye watanichukia wanichukie. But this is the real truth. Why imekuwa ni doa yenye fiche. Unaona? Kitu ya kwanza, hawa ni wakora wangapi? Wawili. Baba Talisha alipata mlembo, akamkalisha chini, akamwambia unajua nini? Mimi huwa nakula na nakunywa na naishi maisha mazuri. 'Cause huku kwa mtandao kuna wanawake wengi na bakubwa huwa wananipenda na kila wakati wananimezea mate. Hawa wanawake huwa wananitumia pesa, huwa wananipatia mavacation, huwa wananipatia kazi, na ndio niweze kuishi na wewe na bado tuendelee kupata ile support kupata kwa wale wanawake. Ujue mimi nakupenda, niko na wewe kwa nyumba kila siku, Nakuja tunakulana, tunakuwa na mtoto wetu, but sitakuweka kwa mtandao. Acha wale wajinga waendelee kunisupport, acha wale wajinga waendelee kutuma pesa. Na ndio unaonanga Baba Talisha anashidanga kufanya kiki na Hannah Benta na Ann Mwagagi, ilhali hawa wawili wanajua kuwa Baba Talisha ako na bibi, cause wote they are after money, mpaka huyo Hannah Benta, I'm sorry to say that, but mpaka yeye she is after money. Wanatafutanga, hiyo ni kiki, inaitwa kiki. Wanawake wengine wako pale, wako US, wanaona Baba Talisha tu hivi wanammezea mate, na ndio wakuwe cross na yeye, lazima wamwagie pesa. Na yeye akimwagiwa pesa, unaona ana take that advantage of which haezi hata eka huyu, hata ataenda huko nje na atombe hao wanawake, awatombe waambie na wapenda, but hata wai wapeleka kwa nyumba, hata wai wapeleka pale, cause waliongea na bibi yake akamwambia sisi lazima tukue matajiri na tutakuwa matajiri na hao watu wajinga wenye wako huko. That is it. Ni wakora wawili, na ndio unaona hata hizo pesa walikuwa tu pale watumiwe hizo pesa. Ndio unaona huu mwanamke ameenda to an extent, instead ya TikTokers wakuwe pale, huyu bibi mwenye mfiche ndio ako pale, ndio acontrol ile pesa. Na ndio maana unasema alikuwa hata anapigiwa simu. Alikuwa anapigiwa simu kwa nini? Alikuwa anapigiwa simu cause hawa ni watu wawili wenye wamekaa chini, wakola wawili, huwa wana plan mambo nyuma ya tent, na nyi hamwezi jua. Ndio anafanya kiki na mpaka hao Ann Mwagagi, ah? Na ni mkora. Watu wengine wako pale mtu anakutumia, unatumika 100% na unakubali kutumika. Hannah Benta ametumika, Ann Mwagagi pia ametumika. Na watu sisi wajinga kama mimi, cause pia mimi ni mjinga, napenda udaku. Niko pale nasema Baba Talisha, marry Hannah Benta, marry Hannah Benta, even if you marry her for us. Saa hizo yeye mwenyewe anajua ako na bibi, na anakuja anaweka kale kawimbo kenye kanasemanga ati anapenda mwingine mwenye anapenda mwingine, kumbe anajua kitu yenye anawachezea. Saa hizi it's the high time. Kwanza wanawake wenye wako TikTok, wanawake wenye wako Gulf, tuamke, tuamke. Wanawake wenye wamejaa kwa inbox ya Baba Talisha wakimwambia vyenye wanampenda, cause I know there are many wanamtumianga pesa pale, akiingia live tu hivi ndio ujulikane, ndio akujue na akutambue, we ndio unatuma hizo marions. That is it. 100% I'm sure of what I'm saying.
Yeah, thank you so much. Alafu pia vile vile pia kuna kitu Baba Talisha alikuwa amesema ati oh, huyu Shosho pia ni mkora. Hata yeye pia kuna vitu nyingi sana zenye sikuwa nimeambiwangwa, nilikuja kuzijua juzi kupitia kwa life ya Obidan, kama kujua ati oh, after kwa nini Brian Chira ashazikwa ndio alikuja kujua kumbe hata hao watoto wanakuwa na mababa zao na wameambiwa sijui ni maorphan ni nini. Mimi okay, kama mimi nataka nikuelezee kitu kimoja. Hizo vitu zote Shosho alikuwa anakudanganya zote, hakuwa na intention ya kukudanganya kwa sababu Shosho alikufiwa na mjukuu, unaona? Na alipokufiwa na mjukuu, wewe na wewe hata hukuwahi mpea chance hata aongee, akuelezee wanataka aje, hata wewe mwenyewe ukuje kwao, ukae na wao chini, uulize hao watoto ni maofa ni kivipi, wakuelezee. Huyu kuwai wewe ulikuanga tu kwa mtandao huku unarukaruka tu huku, guys, Shosho atengewe, oh Shosho atengewe, oh Shosho hukuwahi hata tafuta wazee wa vijiji, mabrother zake, ukae na wao chini, ukae na wao kama wazee before ukame up na conclusion ya kwamba tutaanza michango na ya kutu, towards Shosho's nini house building. Unaona, hiyo yote haukuwahi fanya, haukufanya due diligence, makosa ni yako. Unaona, Shosho yeye wakati ulianza tu kumwambia tu hapa, Shosho, nataka tushughulikie matanga ya Chira na pesa nitajaribu juu chini mpaka ujengewe. Shosho yeye aka nini hata ni kama ulimrushia mahindi wamo ikeje bebeta agoko. Unaona, Shosho akaingia box. Wakati Shosho aliingia box, hakuna kitu angekuambia juu yeye hapo alikuwa anaona tu nyumba, unaona. So baadaye aliona vile na ambavyo mlimtreat. Yes, pesa zilikuwa nyingi, lakini humiliation, it was too much for her kutoka kwa nyumba yako na wewe na mke wako. It was so bad. Mlimsaidia na huku mnamtukana, mlimsaidia na huku mnamtusi. Hapo ndio mahali shida iko, na that is the reason why Shosho amekuja Awaelezee wa Kenya, ndio next time mtu asije kujanga kusemanga kitu. Juu unaona Baba Talisha akimsaidianga alikuwa anatoa hata nimetumia 200,000 zangu, oh sijui nini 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 na mimi, lakini si unaona baadaye alikuja akaletewa hiyo bills akaambiwa ni aje, hii pesa ni deni, lazima unilipe, na hakuwa amemwambia hivyo before. Sasa Shosho anasema alikuwa anashangaa hizo vitu zote ni za nini, na aliambiwa pesa zilitolewa. Na unakumbuka mimi niliona Shosho wakati alipigiwa video live Brian Chinani, Baba Talisha akiwa na MC Chris pale, wakaongea na mwanamke kutoka Dubai kwa jina Shiro. Shiro akimwelezea pesa atatuma mama yake. Shiro alitumia mama yake pesa huko nyumbani, naye mama yake akawithdraw hizo pesa akawekea nani Shosho kwa account. Unanielewa? Pesa ziliwekwa na mama ya Shiro na akaelezewa vizuri zimetoka kwa Roso. Sasa yeye 850,000 ziliisha saa ngapi? Ndio tena madeni tena zikaandikwa chini. Hapo ndo mahali Shosho alishangaa. Unaona, Shosho alishangaa sana na alikuja tu alikuwa anaambia tu watu vile alifanyiwa. Lakini sasa watu hawataki kujua, the same people wenye na ambao hawataki kujua ndio the same people wenye na ambao walikuwa wameripotia Baba Talisha account. Hawa watu waje nikwambie, hii TikTok ni kama pepo, inawaingianga usiku inawatoka mchana, inawaingianga usiku inawatoka mchana. Inaweza waambia endeni mripoti na inaweza waambia msiripoti. Unaona? So wana TikTokers ni watu ambao waeleweki. Alafu pia kitu moja mami, tukimalizia hii story ya kaburi, nimeona kaburi ya Brian Chira imeingia ndani, imebakisha kakuota huku juu, imeingia ndani kabisa, imebakisha kakuota hapa juu.
Yeah.
Na unajua kuna wazee wa kijiji wenye walikuwa wameenda kutoa nini manini, walikuwa wameenda kutoa ushoga kwa hiyo kaburi, ndio ili hiyo spirit iende ikiendanga, unaona.
Yeah. Yeah.
Alafu days after kaburi ikaonekana imeteremka chini, unaona. Unaweza ukatuelezea kwa Wakikuyu ina ishara gani?
Yeah.
Kwa sababu watu wanaongea mambo mengi sana, lakini ningependa wewe, kwa sababu umeelelewa huko, can you please explain to us ni ishara gani hiyo kaburi inaonyesha?
Okay. Mi kulingana na vyenye okay, niwahi sikia ama nasikianga kuna ishara moja. Okay, kama tuseme mtu ameuliwa ama kitu mbaya imehapenia mtu na maybe mtu mwenye alifanya hiyo kitu ajulikane ama akuwe exposed, hiyo kaburi huwa ina sink haraka. Unaona, that means kaburi ya Chira yani imesink haraka sana, haikuwa inafaa ikuwe isink haraka. Hata kama ingesink, it's very very early to sink. Ingekaa like 3 months ndio sasa ikuje isink. 'Cause how unaweza kuniambia ile saduku yenye imewekwa na 1 month inaweza kuwa imekuliwa na mchwa with 1 month? Hakuna. Hata saa hizi ukizika mbao hapa uizike hapa nje haiwezi bomoka na that nini. So that hiyo ni ishara ya kuwa ule Alfonso ule Momanyi ule huyo sasa ndio alikuwa muuaji, na saa hizi watu washajua, ashakuja to people's face, na ndio maana hiyo ilisink, hiyo kaburi ilisink. So hivyo ndio kuna kuanga na imesink haraka sana, haraka sana. Yeah.
Okay, sawa. Guys, I hope umeweza kujisikilia. Sisi tuko tu hapa tunangojea mambo mengi yafanyike. Tunangojea pia hiyo evidence ya Bluetooth Watchdog. Anasema ya kwamba alishashika mwizi, tunangojea. Sasa hivi Baba Talisha ameongea na pia vile vile Shosho ameongea. Lakini sasa bado sasa tunangojea summarize. Nimesikia fununu ya kwamba babu ama bwana mwenye alikuwa ameoa huyu Shosho, nasikia pia atakuwa anaongea pia, kuna mambo anataka kuyaongea, unaona? Ya mahali kuna millions my friend, akukosangi vitu kama hizi, unaona. Na Shosho pia na yeye pia hiyo nyumba yenye alinunuliwa pia inasemekana pia alilipiwa sijui 2.5 na kuna balance ya 1 million yenye alikuwa anafaa kulipa.
Na Shosho amekuwa akisumbua Baba Talisha sana. Baba Talisha amesumbuliwa sana. Baba Talisha aliambiwa baada ya kuchangisha pesa, kaa mbali, ndio ili watu waone ya kwamba you are not there for money. Lakini Baba Talisha hakusikia, alipuuzilia watu.
Yeah.
Hata huyu jamaa unasikia wanavurugana kwa mtandao kwa jina The Don. Huyu The Don, Baba Talisha alimkatianga simu akamtusi. Unaona? Na sasa hivi Baba Talisha amepatikana tena. Baba Talisha anasema ya kwamba ati yeye hata hahusiani wakati aliyekanga pesa kwa hiyo nini ya Shosho hajawahi shughulika tena. Na how comes tena anapigianga Shosho sijui mambo ya sijui kulipa mambo ya sijui kunini? How comes? Achane na hiyo familia, anafanya nini huko? Asifuatilie hata hataki kujua kama walinunua ama hawakununua. Unaona?
Sure.
Kwa sababu hiyo familia, vitu zenye zimehappen kwa hiyo familia na yeye na drama mingi zimehappen. Sasa hivi hafai tena kuonekana na hiyo familia. Hiyo familia imtaki kabisa. Huyo jamaa ametajirika sana. Huyo jamaa ametajirika sana kupitia Brian Chira.
Sure.
Na hata sasa anasema ati ya kwamba asante ya punda ni mateke.
Yeah, sure.
Asante ya punda, binadamu wanakuanga hivyo.
Ametajiri.
Ndio maana unasikianga kuwa kama Eric Omondi. Eric Omondi akishakujanga akishasaidianga mtu arudingi huko tena. Arudingi huko tena, anasaidianga kama ameenda. Hizo vitu zingine zinatokezea nyuma huko, ili hatakangi hata hutaimuona tena.
Yeah.
Unanipata? So hivyo ndio pia wewe ulikuwa unafaa kufanya, saidia pesa ndio hizo, matanga tumemaliza, Shosho ndio pesa yako.
Yeah.
Ni hivyo.
Yeah. Yeah, sure.
Siku moja utanialika nikuje kwa nyumba yako, kwa sababu huyu Shosho ako na familia yenye wanaweza msaidia kutafuta mali anataka.
Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama Shosho alilazimishwa. Ukiangalia hata price ya hiyo nyumba na hiyo shamba na ukiangalia tu ni kama tu ni deal iliundwa tu between watu wa shamba na Baba Talisha, kwa sababu hiyo shamba I worth.
Na mbona nyumba yenyewe hatujaonyeshwa?
Shosho anasema ati watu wake wanamwambia hiyo shamba bwana iko tu, wali exaggerate bei bwana. Hiyo shamba kulingana na ile sehemu hiyo shamba imenunuliwa 3.5 is a lot of money. 3.5 is a lot of money. Unaona, wali exaggerate sana na ni kama ni deal iliundwa.
Yeah.
Unajua, acha nikwambie, Baba Talisha hata si lazima hata aibe ati direct, anaweza hata aenda kwa hiyo ofisi na aongee na wale watu waseme huyu mama hii shamba ni pesa ngapi? Aambiwe ni 2 million. Aambiwe ni aje, mimi nataka tuseme 3.5 ndio hii moja munipe. Zini hivyo. Na labda mwenye alikuwa anafanya hizo vitu zote labda hata si Baba Talisha, ni ule bibi yake sasa huyo Brenda.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu yeye ndiye amekuwa mtu wa procurement, yeye ndiye amekuwa akisimamia procurement all this while.
Siku mwenyewe.
Kuna kitu hapa watu washiki. Baba Talisha alikuwa anashindana na Shosho throughout. Ni nani alitoa pesa? Ni nani alikuwa anatoanga pesa akitumia watu wa nini? Si Baba Talisha na si Shosho. Definitely kuna mtu mwingine. Lakini Wakenya waoni.
Yeah.
Wakenya ni vichwa ngumu, Wakenya wasikiangi. So guys, thank you so much. Mimi hatuwezi ongea mengi. Wacha kwanza tusikie maoni yenu ni gani.
Yeah.
Au vipi mami? Kuna kitu kingine labda ungependa kufunga nayo?
Mi pia nasema washare comments zao, waseme what do you think about this whole situation? Yeah.
Yeah, so thank you so much guys. Don't forget to subscribe to TNC Kenya. Please don't forget to subscribe to Jackson 254 TV. Umbea tutazidi kuwaletea kwa sababu my friend, umbea ni dawa na hatuwezi tukakaa hapa na stress na vitu zina happen. Kwa hivyo mbarikiwe sana na zile familia zote Kenya ambazo zimeweza kuaffectiwa na floods, tunaweka kwenye maombi. In Jesus name we do pray and believe.
Amen.
Bye bye.
Love you. Bye bye.
Okay.